Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema bado hospitali hiyo inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa damu, hivyo ni vyema wananchi wakajitokeza kwa wingi kuchangia damu. Profesa Janabi ameyasema hayo leo Julai 19 katika Hospitali ya Taifa ya Mloganzila wakati wa zoezi la kuchangia damu lililoratibiwa na klabu ya Yanga, ikiwa utaratibu wao kuelekea kilele cha siku ya wananchi Julai 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Janabi amesema kampeni hiyo ya Yanga ni moja ya tukio kubwa la hisani, kwani uhitaji wa damu ni mkubwa.
Kwa sababu hizi damu ndo zinatusaidia kufanya operation, zinatusaidia kina mama kujifungua na wale waliokuwa na upungufu mkubwa kutusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo tungeomba sana kwa jamii kuiga huu mfano wa timu yetu ya Yanga kwa kuweza kuja kuchangia, na mimi ninge TFF na uhakika wananisikiliza huko, kuencourage timu zetu zote hizi zilizokuwa kwenye huku NBC Premier League, zilizokuwa daraja la kwanza mpaka huko kwenye Ndondo Cup kwa kina Shaffih Dauda, waje wajitolee damu.
Katika hatua nyingine, Profesa Janabi ametoa elimu juu ya baadhi ya wagonjwa kuchelewesha huduma ya kupata damu.
Unapotoa damu unasema nimetoa damu sasa hivi, mbona mgonjwa wangu hajawekewa? Naomba niwape process kidogo inayotokea. Tukishachukua hii damu hapa, kitu cha kwanza tunachokwenda kufanya huko kuhakikisha damu iko salama. Kwa hiyo tunatizama ugonjwa wa ini, hepatitis wote B na C. Tunatizama maambukizi ya ukimwi HIV 1 na 2. Hatupimi hapa, lakini kule ndani tunapokuwa na chupa sasa na hamna jina la huyo mtu aliyetoa, hivyo tunavitizama. Tunatizama virusi vingine vinaitwa toxoplasmosis, tunatizama herpes simplex. Kwa ni process ambayo bado ipo kabla hatujamwekea mgonjwa.
Kwa upande wake, Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said amesema wameitenga siku ya Jumatano Julai 19 kuwa siku muhimu ya kihistoria kwao kuokoa maisha wenye uhitaji ili kuonyesha dhana halisi ya kuwa wananchi.
Tuione jamii ambayo tunaizunguka na sisi inapata mchango kutoka kwa Yanga. Isiwe tu jamii ambayo Yanga inahitaji mchango kutoka kwao, kwa hao watu kuja viwanjani na kusherehekea timu yao. Tunataka na sisi kama Young Africans tuwe tuna mchango kwenye jamii. Kwa utoaji huu wa damu ni sehemu mojawapo ya kuwa na mchango kwenye jamii inayotuzunguka. Na niwapongeze tena wanachama wa Young Africans kwa kazi hiyo kubwa mnayoifanya. Aidha, katika wiki ya mwananchi ambayo tulizindua Mwanza na inafika kilele chake siku ya tarehe 22, kwetu ni siku kubwa sana sisi kama wananchi, ni wiki kubwa. Na leo siku ya Jumatano tumeidedicate maalum nchi nzima kwa wanachama wa Young Africans kuchangia damu nchi nzima. Hili zoezi ambalo mnaliona linaendeshwa hapa Mloganzila linaendeshwa nchi nzima.
Wananchi wanasema ni swala la muda tu, wakihesabu siku kadhaa zilizosalia kuelekea Julai 22 kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Na leo wapo katika hospitali hii ya taifa ya Mloganzila wakichangia damu, wakisema kwamba wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kuokoa maisha ya wale ambao wana uhitaji na damu. Wapo hapa wamefanya tukio hili la kuchangia damu na bado wanasema wanaendelea Tanzania nzima kuhakikisha kwamba damu inapatikana kutosha ili kuokoa maisha ya wale wenye uhitaji. Kutoka katika hospitali hii ya Mloganzila, mimi ni Alfred Kavishe, nilikuwa na Samuel Swai.